Mtendaji wa bodi ya ligi alikuwa yuko sahihi sana.
Mm.
Hata mimi ningetamani kuona maafisa habari, watendaji wa klabu, watu wa finance wanakuwa wana fit katika hizo nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Siamini kwamba alikusudia, kwa sababu kama kukusudia labda alikusudia wa Yanga.
Mm.
Sasa mimi utanikusudiaje?
Ah, ah. Wayanga nani sasa?
Simtaji mtu manake unasema
Jimmy.
Ile usogea bana Jimmy bana.
Hebu sogea Jimmy, wangu umepasuka kweli kweli hapa.
Unajua mkimwachia
Eh.
Kwanza mbona umekuwa mpole mzee wangu?
tulia. Unajua hii ni interview ya kwake. Kwa hiyo lazima umpe nafasi azungumze, lakini pale ambapo na mimi mtahitaji nichangie, basi nasogea.
Eh. Unachangia nini hapo tumalize?
Nasogea.
Naomba niseme kwanza, nitoe wazo.
Eh.
Ningependa siku moja kwa nia njema nyinyi wote Radio 1, ITV, East Africa TV, wote hapa zamani kulikuwa na radio nyingine inaitwa nini?
Eh. Mm. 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 Sky.
Sky, zote zile. Mnaweza mkafanya mdahalo mzuri tu wa live kupitia TV na radio zenu zote.
Mm. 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 Naam.
Kundi la kamati ya hamasa na habari la Yanga lote, wote hawa kamati yao na wote wakae upande mmoja, na mimi Haji Manara mmoja, tukae upande mmoja, tuzungumze mpira na tuzungumze mustakbal wa mpira na maendeleo ya nchi.
Uh-huh. Eh. Mm. Yaani wewe peke yako,
Sasa mimi ni jeshi la mtu mmoja, army.
alafu huku akae Jimmy, Nuga, wakina Mboto Haji wale.
Wote waunde waliunda na kamati ile watumia wale watumia mpaka rafiki yangu Libatuli, wote yani wote wakae upande mmoja.
Eh.
Alafu mimi nikae huku mmoja. Na ruhusu, nawapa challenge hiyo. Niko tayari tufanye hiyo debate. Tuzungumze football. Tuzungumze football.
Jimmy huwezi kuzungumza football.
Tuzungumze football. Na tukitaka mipasho vile vile I'm ready.
Eh?
Lakini nataka tuzungumze football. Lakini ile mipasho vile vile, mimi nimezaliwa mjini. Jimmy asema kazaliwa Ilala, Ilala shamba. Mimi nimezaliwa Kariakoo.
Eh?
Ilala bado shamba wa Kariakoo.
Eba, kwanza ni Goza.
Sa, eh.
Kwanza nimpongeze Haji, kusema ukweli anajitahidi sana kuhakikisha kwamba
Anajitahidi, anaweza.
Ukisema anajitahidi,
subiri sasa Haji, tulia kwanza.
mimi najitahidi.
Umepata nafasi umeongea.
Anakaribia kulia Jimmy.
Anajitahidi kuchangamsha mpira wetu. Najua sasa hivi kwanza mpira umesimama. Muda mwingine lazima tutumie midomo yetu kwa ajili ya kufanyaje? Kufurahisha mpira wetu. Sasa mimi nimemsikiliza, sitaki kujibu zile hoja zake ambazo ameziweka mezani, lakini mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mara nyingi sana nilikuwa najiuliza. Nikifanya kitu fulani najiuliza, hivi huyu nani? Huyu nani pale Yanga? Yani hilo swali huwa najiuliza sana. Sasa bahati nzuri leo tumeonana, nataka nimjibu vizuri tu na sio ki ushabiki, nataka nimuelezee kimpira zaidi. Ipo hivi, mimi ni mwanachama wa Yanga, lakini vile vile ni shabiki wa Yanga kindakindaki, yani uniambii kitu kuhusu Yanga. Umeelewa?
Ambaye nimekunusuru
Nimeanza subiri sasa. Subiri sasa Haji, tulia, tulia, tulia sasa, tulia, tulia.
na ulivyomweka bondi mkeo, mimi ndio nilokunusuru.
Mimi I'm ready to protect brand ya Yanga, kuimaintain brand ya Yanga na kuipromote brand ya Yanga.
Eh.
Siko tayari kuona mtu yoyote anaishushia hadhi klabu ya Yanga. Iko ndo mimi ambacho nimejiapiza, na siku zote nina slogan yangu moja inasema, I don't fear, I don't care. Umeelewa? Kwa hiyo mimi si kiongozi wa Yanga. Hilo kwanza nikwambie. Kwa hiyo kwenye ile passion ulipoweka sio nini kote mimi nishapitiliza huko. Niko zaidi ya passion, niko zaidi ya kiongozi, niko zaidi ya nani?
Lakini sasa shida yake moja.
Eh, eh.
Kama una ushabiki wa aina hiyo na ni mwanachama na uliipigia debe sana, unatakiwa wewe ndio upewe ile nafasi.
Eh.
Ukaandika andika, kwa nini walikunyima? Unadhani walikuonea?
Ya, swali zuri sana. Muuliza swali zuri. Labda kwa kifupi tu nikwambie ule mchakato ulikuwa wa wazi, na hii niipongeze klabu yangu, tofauti na wewe kwamba ulitafutwa ukawekwa, hakuna mchakato wote ambao labda wa interview wala nini.
Sio lilitafutwa, lilitengenezwa. Interview nini? So, interview mimi nitafanana nani kwa mfano? Wewe mimi interview nafanana nani?
Umeelewa? Lakini sasa kwa klabu ya Yanga namalizia kidogo.
Tumalize hapa, muda unakimbia. Eh.
Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga aliweka mchakato wazi, watu waliomba na mimi binafsi niliomba, nilikidhi vigezo ndani ya watu 47 nikawa shortlisted kwenye watu watano, tulibaki watano.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Ambao nilikuwepo mimi, Nugaz, Bumbuli pamoja na wengine.
Mm.
Kukosa ni sehemu ya kujifunza. Umeelewa?
Mm.
Na unayo ndoto ya kuwa msemaji wa Yanga siku moja?
Nimekaa pembeni. Of course, kwa sababu nazidi kujifunza kwa kupitia watu.
Wewe mtu wa wapi kwanza Kindoki, yani asili yako?
Yes, asili yangu mimi ni mtu wa Morogoro Ifakara.
Sasa kuna maeneo ya Kilosa Kilosa, nitakuelekeza kuna mganga mmoja.
Yes. Subiri aji aji kwa.
Wale kina Nuga lazima uwetie adabu huyo mganga.
Kwa hiyo kitchen party uliyoitoa Haji. Sasa kitchen party uliyoitoa mimi hainihusu. Utakuwa kuna watu na ugomvi nao.
Mimi kwanza niweke very clear. Mimi sina ugomvi na wasemaji wa Yanga. Wakati mwingine mnaweza mkatofautiana katika kutetea taasisi zenu. Nugas ni rafiki yangu, tukikutana tunaongea vizuri. Bumbuli ni rafiki yangu, tukikutana tunaongea vizuri. Ni watu ambao hatuna ugomvi, hatuna mashaka yote. Kuna wakati tunalisikia alizungumza yule alikuwa msemaji wa Yanga akatukana akajibu, nikamwambia, akaendelea. Nikiwa Ulaya nikasikia ameitwa siku ni redio gani akazungumza, nikampelekea message moja, nikamwambia moja tu kwenye Insta, nikamwambia ukiendelea na nakupeni nyinyi ex nani, muulizeni tena kama ataendelea. Nikamwambia ukiendelea, siri nitakayoitoa, siri yako nitakayoitoa, dunia itasimama. Haja ndio maana hata na wallahi na hapa hata nizungumza mpaka anakufa. Kama mwanamme mwambieni siku moja jaribu.
Na
Jerry Muro mwambieni hivi. Nilimwandikia message siku ukirudia nitakachokisema, sababu nilimwambia kwanza nitakachokisema ni hiki. Nilishamwambia nitakachokisema ni hiki juu yako.
Wewe umemwambia kabisa.
Yes. Jerry Muro, narudia mbona nilimwambia hivi, nitakachokisema ni hiki. Sasa hiki nilikuahidi kwamba nimekuachia kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya na heshimu mamlaka. Ukadhani mimi ni mjinga. Niliheshimu mamlaka ya uteuzi, sio mamlaka yako. Mamlaka iliyokuteua. Sasa ukirudia, sasa mimi ukiwa muuni na kuwa muuni mara 100 yako. Na nakuahidini hata sema mpaka nakufa juu yangu. Na kama nyinyi siku moja mpigieni simu mwambieni anizungumze mimi. Akizungumza tusikie nimefyatua siku ya pili.
Tutakuweka ndani anyway.
Hana ubavu, hana ubavu, hana
Oya, mimi nimemaliza.
Kwa kumalizia Goza kidogo,
ubavu.
Jimmy.
Kwa mdogo tu.
ameomba debate, ameomba debate.
Debate tatizo muda
Debate
Ameomba.
ungekuja
itatengenezwa
Sio leo,
asubuhi.
leo.
sio leo. Mimi niombe. Yaani kama itawezekana ili swala lifanyike haraka sana. Unajua Haji kizazi chake ni kile ambacho kimepitwa na wakati. Sasa tunataka tumuonyeshe sisi vijana.
Kipi in terms of kuvaa wote hamniwezi. Hela nao nyingi kuliko nyie. Sasa mtasemaje mimi nimepitwa na wakati? Nyie wote hamniwezi kwa kila kitu.
Aje, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Muda wenyewe unanitupa fresh.
Asante sana, mambo vipi? Salamu ndio imeanza sasa hivi aje.
Tumemaliza sasa hivi ndio salamu ndio imeanza sasa hivi. Mimi nikushukuru bwana kwa kufika.
Asanteni sana, washukuru na tuendelee. Niwaambie tu vyombo vya habari nitaendelea kutoa ushirikiano.
Wasione kwamba uliambia nani utaenda kwenye hivyo vingine pia.
Vyote mimi kwa mfano yani mimi wiki hii nitafanya tena kuzungumza na waandishi wa habari kwa sababu mimi najua sasa hivi tuna uhaba wa story na lazima watu ambao tuna uwezo wa kutengeneza na ku make headlines za nchi hii kwenye habari za kisport lazima tujitoe.
Maana walisema hofu. Kutengeneza story.
Hata leo nikitoka hapa nitakwenda kwenye media house nyingine kuzungumza nao masuala mbalimbali. Na mimi vile vile nipate kujichangamsha. Nimetoka lockdown hii, nimekaa ndani, ni baadhi ya Yanga waliniombea wakasema na corona, wakati mimi sina. Mungu alinijalia licha kwamba kujitunza, lakini Mungu alinipanga nisiwe nao. Nimekosa alhamdulillah, nimetoka katika nchi ambazo zimeshambuliwa sana na corona.